Gilly Bonny Online TV.
Tumepita kwenye majungu mengi sana Mheshimiwa Spika. Kuna watu wameitwa genge sukuma humu, kuna watu wameitwa majina tofauti, kuna watu wamepewa makundi tofauti, lakini tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa usikivu wake. Yeye ameendelea kuchapa kazi na kuacha wapuuzi wanaounda makundi na kuchafua wenzao waendelee nayo na kazi zetu sisi za serikali ziweze kuendelea. Lakini Mheshimiwa Spika, nikushukuru sana. Mimi ni mmoja wa watu ambao nilimwangalia sana Mheshimiwa Rais siku anaenda kwenye mkutano wa Chadema kule Kilimanjaro. Yaani nilikuwa najiuliza hii CCM yetu tunaenda kuitumbukiza wapi?
Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania limeanza leo bungeni mjini Dodoma, ambapo pamoja na mambo mengine mbunge wa Biharamulo Mheshimiwa Ezra Chiwelesa amewasilisha azimio la kumpongeza Rais Samia Suluhu Hassan kwa uongozi wake uliotukuka. Katika azimio hilo, Ezra ameeleza lengo la azimio lake hilo ni kumpongeza Rais Samia hasa katika eneo la demokrasia. Katika bunge hilo ambalo linatarajiwa kujadili mambo mbalimbali ikiwemo bajeti kuu ya serikali na ripoti ya CAG, baadhi ya wabunge wamepata nafasi ya kuchangia, na haya ni baadhi ya maoni ya wabunge.
Mtoa hoja ajiandae.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi na mimi niweze kutoa shukrani na pongezi kwa Mheshimiwa Rais. Kwanza naunga mkono hoja ya Mheshimiwa Chiwelesa. Tunampongeza sana Mheshimiwa Rais, lakini pia tunamshukuru Mungu kwa kutupa rais msikivu kutokana na kipindi ambacho kwa kweli Mheshimiwa Rais amepokea madaraka haya hakupokea kwa njia ya kawaida, kwa hiyo hakukuwa na maandalizi. Na nimshukuru pia kwa kuwa msikivu. Tumepita kwenye majungu mengi sana Mheshimiwa Spika. Kuna watu wameitwa genge sukuma humu, kuna watu wameitwa majina tofauti, kuna watu wamepewa makundi tofauti, lakini tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa usikivu wake. Yeye ameendelea kuchapa kazi na kuacha wapuuzi wanaounda makundi na kuchafua wenzao waendelee nayo na kazi zetu sisi za serikali ziweze kuendelea. Lakini Mheshimiwa Spika, nikushukuru sana. Mimi ni mmoja wa watu ambao nilimuangalia sana Mheshimiwa Rais siku anaenda kwenye mkutano wa Chadema kule Kilimanjaro. Yaani nilikuwa najiuliza hii CCM yetu tunaenda kuitumbukiza wapi? Lakini baadaye nikaja kuona mtu mpaka kufika kwenye cheo cha rais, ujue amepita mambo mengi sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, Watanzania wengi wana CCM kule vijijini hawakumuelewa rais. Lakini baadaye mimi nilivyokuja kutafakari, leo nataka niwaambie hivyo ndo maisha ya wanasiasa tunaishi. Kwamba Mheshimiwa Rais alivyoenda kuwasikiliza na kuzungumza nao na kula nao chakula. Haya ndo maisha yetu sisi wanasiasa. Hata Watanzania mkituona tunazodoana humu na upinzani, tunatoka pale nje tunanunuliana chai. Kwa hiyo niwaombe Watanzania, sikilizeni hoja. Sikilizeni hoja za maendeleo kuliko kusikiliza mipasho ya kwenye majukwaa. Na Mheshimiwa Rais ameonyesha mfano, ameenda kuwasikiliza, wamepiga cheers, lakini sisi huku tunapiga kazi. Kwa hiyo haya ndo maisha yetu sisi wanasiasa huwa tunaishi. Msije mkaona mkasikiliza maneno yetu huku juu wanasiasa, alafu mkaenda kuandamana na kuumizwa miguu. Sikilizeni hoja zinazotibu matatizo ya wananchi wetu huko vijijini. Mheshimiwa Spika, nazungumza swala la mkaguzi CAG. Mheshimiwa Spika, kwa kweli mimi ni mbunge huu miaka tunaenda wa 8. Nimemwona Mheshimiwa Rais juzi alivyozungumza kwa ukali mpaka akatumia na kaneno ka kizungu, wale wenzangu kule akaelewa, akasema stupid. Ni kaneno kagumu sana, yani sidhani kama anavyosikiliza wabunge mnavyosema wale waone milango. Hakuna mtu anaweza kutoka kwenye mafuta kwa njia ya hiari nchi hii, hayupo. Mheshimiwa Spika, natoa mfano. Mheshimiwa mbunge Mwasi Kamani kwenye bunge lililopita, yeye ni mbunge, ni mjumbe wa Laki, alitoa mfano mzuri hapa. Akasema kuna mkurugenzi ametoka Ilemela, ana tuhuma ya wizi wa bilioni 11, ameletwa kwa Msukuma. Kwa miaka 22 sijawahi kupata hati chafu, nimo kwenye milioni 6. Kwamba mtu anaiba huku halafu nyie mnamhamisha, mnampeleka halmashauri nyingine, huku anaendelea na uchunguzi, anachukua pesa zetu kugharimia kesi ya Ilemela. Mheshimiwa Spika, nikuombe sana, ngoma hii ikija humu, kama alivyosema mwenzangu Hamisi hapa, katika vitu Mheshimiwa Tulia tutakavyokukumbuka, hatutaki tena kupiga swaga, maana hizi swaga tumepiga mno, kila CAG tunaongea. Serikali mnatutengenezea uadui, bora malize wenyewe. Tunataja watu, watu hawachukuliwi hatua. Mtu anachukua kesi anaenda anapaki TAKUKURU. Hivi TAKUKURU unachunguza mtu CAG ya mwaka jana, halafu tena unakutwa na CAG ya mwaka huu. Jamani, kama huko TAKUKURU na kwenyewe kuna TAKUKURU, sina kwenyewe kuundiwe timu ya kuwachunguza. Shida iko wapi? Haiwezekani Mheshimiwa Spika, tumejadili haya haya mwaka jana, tukataja watu. Kamati ya haki imeleta taarifa, imetaja halmashauri zaidi ya 9. Halafu hao hao wamepata hati chafu. Mheshimiwa Rais amefika hatua ya kusema pumbavu. Sasa labda aje asome taarifa ya mwakani akiwa na kiboko mkononi. Kama sisi bunge hatutachukua hatua ya kumsaidia. Mheshimiwa Spika, kama sheria zetu tulizitengeneza ni mbovu, hili bunge ndo bunge la wananchi wote. Hatuwezi kuwa tunamwona rais. Ina maana kama rais mwaka jana alisema atakayechezea pesa zangu, pesa za miradi, hataitambua sura yangu halisi. Maana yake Mheshimiwa Spika, hawa waliochezea hizi pesa wamemvizia mama, wakachungulia dirishani wakaiona sura, sasa wamerudi kwa utaratibu mwingine. Haiwezekani. Haiwezekani Mheshimiwa Spika. Na kauli Mheshimiwa Rais mwaka jana, mnisikiliza vizuri, alisema jamani, kama mnakula kuleni kwa urefu wa kamba. Mheshimiwa Spika, hawa watu hawanunui kamba za katani, wananunua manati, likijari na tanuka. Lazima ili bunge, Mheshimiwa Spika, kwa mara ya kwanza tuonyeshe mfano.
Haya, asante sana.
Haiwezekani. Nikushukuru sana Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja. Tunasubiri ngoma ije hapa Mheshimiwa Spika, tulale nao mbele.
Asante sana. Mheshimiwa Festo Sanga, mtoa hoja ajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi niweze kuchangia kwenye hoja hii ya kumpongeza Mheshimiwa Rais. Kwanza nimpongeze sana Mheshimiwa Injinia Chiwelesa kwa kuleta hoja hii. Mheshimiwa Spika, mimi kama mbunge wa jimbo la Makete nina kila sababu za kumshukuru na kumpongeza sana Mheshimiwa Rais. Kwa sababu gani Mheshimiwa Spika? Kuna hoja kadha wa kadha ambazo unaweza ukamzungumzia Mheshimiwa Rais, lakini kwa yale ambayo mengi ameyafanya. La kwanza Mheshimiwa Spika, ukiangalia kwenye sekta kwa mfano ya utalii, wakati dunia ina suffocate kutokana na swala la COVID na watalii kupungua, lakini Tanzania tumeweza kuexcel kwa kuongeza idadi ya watalii wengi kutokana na juhudi za Mheshimiwa Rais kupitia mambo ya Royal Tour. Mheshimiwa Spika, kwa idadi ya watalii tu tumetoka kutoka 900,000 tumeenda 1,500,000 kipindi hiki cha mwaka 2021 kuja mwaka huu. Hizi zote ni matunda ya Mheshimiwa Rais. Lakini ukienda kwenye swala la makusanyo ya fedha kwenye utalii, tumetoka dola 1,300,000 tumeenda kwenye dola 2,500,000 ndani ya muda mfupi sana ambao Mheshimiwa Rais amefanya. Kwa mimi kama wajumbe wengine ninampongeza sana sana Mheshimiwa Rais kwa kazi ambazo amezifanya. Lakini ukiangalia kwenye swala la miradi ya maendeleo, kuna miradi mikubwa ambayo tunaendelea nayo Mheshimiwa Spika, miradi kama SGR, miradi kama ununuzi wa ndege, miradi kama ujenzi wa bwawa la Mwalimu Nyerere, ni miradi ambayo certificate zinamachua mara kwa mara na zinatakiwa zilipwe. Lakini wakati at the same time ukienda kwenye halmashauri, miradi mingi inaendelea na fedha zinashuka kwa kiwango ambacho wakati mwingine ule hawajawahi kushuka. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais anafanya kazi ngumu, anafanya kazi nzuri, anastahili sana kupongezwa. Na niwaombe wa Tanzania ambao wanatufuatilia wafahamu kabisa kwamba Mheshimiwa Rais anachohitaji sasa ni kutiwa moyo tu. Haya mambo anayoyafanya, ukienda kwenye halmashauri, wakurugenzi, miradi ilivyokuwa ni mingi, madarasa yanavyojengwa, kwenye mataifa mengine tunaona anavyolia. Nenda kwenye swala la inflation rate, kwa maana mfumuko wa bei, taifa letu na mataifa mengine yote yaliyoko kwenye Afrika Mashariki, Tanzania inafanya vizuri Mheshimiwa Spika. Hii yote ni kwa sababu Mheshimiwa Rais ameweza kumaintain uchumi wa taifa letu kwa kiwango kikubwa sana.
Kilo moja leo hii hapa Tanzania ndio bei zimepanda vitu, lakini wakijiuliza na sehemu nyingine ambazo zipo kama mataifa ya jirani yanayoendelea huko, sisi tuko chini sana kwenye swala la mfumuko wa bei. Lakini bado Mheshimiwa Rais anatoa ruzuku kwenye mafuta, anatoa ruzuku kwenye mbolea, lakini bado wanafunzi vyuo vikuu wanahangaika kuweza kuongezea mikopo. Hii yote Mheshimiwa Samia anafanya kazi nzuri sana. Na hili Mheshimiwa Spika, kwa kazi nzuri ambazo anafanya Mheshimiwa Rais, ikiwemo pia maridhiano haya ya kisiasa. Na hata sasa ukiangalia anaendelea kuunda timu kwa ajili ya kuboresha diplomasia ya uchumi kwenye Wizara ya Mambo ya Nje. Ameunda kikosi kazi chini ya Balozi Yahaya Simba ili waangalie tathmini utendaji kazi wa Wizara ya Mambo ya Nje ili kuendelesha kuboresha diplomasia yetu ya uchumi kupitia Wizara ya Mambo ya Nje. Ni jitihada za kuona Mheshimiwa Rais anaendelea kuhakikisha taifa letu linazidi kufunguka. Na niombe Mheshimiwa Spika, kwa haya anayofanya ya maridhiano ya vyama vya siasa na kwenye taifa letu na demokrasia, hata vyama vingine viweze kuiga ambacho Mheshimiwa Rais anafanya. Mheshimiwa Rais anatengeneza maridhiano, hata wao kwenye vyama vyao tuwaombe wawe na maridhiano, kwa sababu taifa hili tumeamua kusamehe yote aliyopita, tumeamua kuanza ukurasa mpya. Hata wao wawe na ukurasa mpya, Mheshimiwa Spika, kwa sababu kama wameridhia kuchukua ruzuku ya chama kutoka serikalini kutokana na idadi ya wabunge na idadi ya kura, basi waridhia hata kuwasamehe hawa ndugu zetu ambao pia walikuwa na changamoto hizo, kwa sababu Mheshimiwa Spika, ruzuku hiyo imetokana na wao wanaoichukua. Sasa huwezi ukatambua ruzuku lakini usiwatambue wabunge ambao tuko nao ndani. Kwa hiyo niombe tu kwamba hata maridhiano hayo yaendelee kufanyika kwenye maeneo mengine, jitihada za Mheshimiwa Rais ziguse kila mtu na wao kwenye vyama vyao viweze kuwagusa. Mheshimiwa Spika, mimi sina mambo mengi sana, lakini kwa niaba ya wananchi wa Makete, kwa kweli miradi ya maendeleo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, amefanya kazi kubwa sana. Asante sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.